Katika maisha yako, jitahidi kila siku kuwa jasiri, kwa sababu pale ambapo unaruhusu woga kwenye maisha yako, hiyo inasababisha ushindwe kuendelea mbele. Ndiyo maana woga ni sumu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo kama unahitaji kwenda mbele, una uhitaji mkubwa wa kuwa jasiri. Ndiyo maana ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, walipokuwa wakienda Kanaani, waliposikia habari za watu wa Kanaani jinsi walivyo, kwamba wapo Waanaki, wapo Wanefili, wakajikuta wanakata tamaa. Kwa hiyo kilichosababisha wakate tamaa ni kwa sababu ya habari iliyowatia hofu. Kwa hiyo kwenye maisha yako usiruhusu hata mara moja habari ukaruhusu hofu na uoga katika maisha yako, maana uoga na hofu ni adui wa kuendelea mbele.